Marekani yawashambulia wanamgambo wanaoungwa mkono na Irani nchini Iraq. Marekani inasema vikosi vyake vimefanya mashambulizi nchini Iraq dhidi ya vituo vitatu vinavyotumiwa na wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran. Mashambulizi hayo ya sawia yalilenga kundi la wanamgambo wa Kataibu Hezbollah na makundi mengine yenye uhusiano na Iran. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alisema mashambulizi hayo ni ya kujibu moja kwa moja mashambulizi ya Iran dhidi ya ngome za Marekani na washirika wake nchini Iraq na Syria. Wanajeshi kadhaa wa Marekani walijeruhiwa katika shambulio la kombora kwenye kambi ya anga magharibi mwa Iraq wiki iliyopita. Kituo kikuu cha jeshi la Marekani CENTCOM kilisema wakati huo kwamba wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran walilenga kambi ya anga ya Al-Asad ambayo inawahifadhi wanajeshi wa Marekani kwa makombora na maroketi. Kundi hilo linalojiita Islamic Resistance in Iraq lilidai kuhusika na shambulizi hilo. Kwa mujibu wa taasisi ya Marekani ya Washington Institute for Near East Policy, kundi hilo liliibuka mwishoni mwa mwaka 2023 na linajumuisha makundi kadhaa yenye silaha yenye uhusiano na Iran yanayofanya kazi nchini Iraq. Imedai mashambulizi mengine zaidi dhidi ya vikosi vya Marekani katika wiki za hivi karibuni yamefanywa na kundi hilo. Katika taarifa, Bwana Austin alisifu utaalamu wa wanajeshi wa Marekani katika kupanga na kufanya mashambulizi ya Jumatano nchini Iraq kama sehemu ya juhudi za kusambaratisha na kuidhalilisha Islamic State. Bwana Austin alisisitiza kuwa yeye na Rais wa Marekani Joe Biden hawatasita kuchukua hatua zinazohitajika kutetea maslahi ya Marekani. Hatutaki kuzidisha mzozo katika eneo hili. Tumejiandaa kikamilifu kuchukua hatua zaidi za kulinda watu wetu na vifaa vyetu. Tunatoa wito kwa vikundi hivi na wafadhili wao wa Iran kusitisha mara moja mashambulizi haya, alisema katika taarifa tofauti. CENTCOM ilisema mashambulizi ya Jumatano nchini Iraq yalifanywa kujibu shambulizi hilo lililofanywa na Iran, miongoni mwa mengine kwenye kambi ya ndege ya Al-Asad magharibi mwa Iraq tarehe 20 Januari 2024. Mashambulizi haya yalilenga makao makuu ya Kataib Hezbollah, kuhifadhi na maeneo ya mafunzo kwa makombora na uwezo wa mashambulizi ya njia moja ya UAV, ndege zisizokuwa na rubani, CENTCOM ilisema. Jeshi la Marekani halikutoa maelezo yoyote kuhusu mahali ambapo vituo vya wanamgambo vilivyolengwa vilikuwa nchini